Leo nataka niwape siri na ninyi wanaume. Hasa hasa nataka nizungumze na wewe mwanaume ambaye unajua una vijimambo mambo kwenye familia yako. Ndiyo, tunaelewa kwamba kwenye maisha ya ndoa kuna kuwaga na changamoto, kuna kuwaga na nini, lakini kuna baadhi yenu sio kwamba ndoa zenu zina changamoto sana, lakini unajijua wazi kwamba ni wewe mwenyewe tu na vijimambo mambo vyako. Kila unapofanya usaliti, mke wako anakukamata. Mke wako analia, mke wako anateseka, wakati mwingine mke wako hadi anakutukana, anapanda juu ya meza, anafanya vurugu, anakudunda mingumi, anakufanya nini. Mimi nakwambia tu ukweli, nafasi yako ya kubadilika iko hapo. Yaani hapo sasa hivi unapoona mwanamke anafanya vurugu, anafanya nini, hiyo ndiyo nafasi yako pekee ya kubadilika. Ngoja nikupe siri moja. Huyo mwanamke sasa hivi ambapo analia, anapiga kelele, analalamika, ananuna, anafanya nini, bado ana hisia nyingi sana kwako, ana upendo mkubwa sana na wewe, bado anakupenda na ndio maana bado analalamika na wewe. Lakini usiombe ukafika hii level ninayokuambia. Ikifika wakati ukawa umempiga mwanamke matukio, imefika kipindi mwanamke akaacha kulia sasa, akaanza kuwa anakuangalia tu. Halafu ikafika kipindi akakwambia mimi nataka kurudi nyumbani. Na kweli akarudi nyumbani, na wewe unajijua wazi kwamba nilimkosea. Ukaenda kumbembeleza ikashindikana. Lakini baada ya hapo ukimpigia simu anapokea. Mnazungumza tu vizuri. Anakwambia nitarudi, nitarudi. Unamtumia pesa ya matumizi, unaweza ukamwambia twende shopping, unaweza ukamfanyia chochote, yuko tu free. Lakini unavyomwambia swala la kurudi kwako, anakwambia mimi nitarudi, tusubiri, tuangalie, tuangalie. Huyo mwanamke harudi. Sijui unanielewa? Yaani hatarudi kabisa. Kama unajijua kabisa ulishafanya matukio kwa muda mrefu, imefika kipindi mwanamke alishalalamika mpaka akaacha, akarudi na kwao kabisa, na ukaenda kumbembeleza, aliahidi tu kwamba atarudi, lakini unaona tu mwezi unaisha nitarudi, mwezi wa pili nitarudi, mwezi wa tatu nitarudi, sasa hivi naenda miezi 7 nitarudi. Huyo mwanamke hawezi kurudi. Sijui kama unanielewa. Yaani hiyo ndio imetoka. Nimezungumza hivi kwa sababu mimi pia huwaga na suluhisha ndoa za watu. Kwa hiyo unaweza kukuta mwanaume amemkosea mwanamke, ananiambia nimtafute. Nimeshapima na nimeshafanya utafiti kwenye hichi ninachokwambia kwamba siku mwanamke anapoanza kuwa nomo na wewe, hajaweka uadui na wewe, anazungumza vizuri na wewe, anakuahidi tu nitarudi, nitarudi, huyo huwa harudi. Sijui unanielewa? Afadhali yule mwanamke anayeondoka kakubloku, yule mwanamke anayeondoka kakutukana, yule mwanamke anayeondoka akaacha kupokea simu zako, akaacha kujibu jumbe zako. Yani afadhali mwanamke afanye hiyo tabia kwa sababu bado ana upendo na wewe, ndio maana amekuwekea kinyongo. Lakini ikifika kipindi mwanamke akafungua moyo wake akasema mimi nimekusamehe, sina shida na wewe, nitarudi, harudi. Sijui unanielewa? Utabembeleza ni miezi 5, miezi 6, baadaye wewe mwenyewe utagive up, utakata tamaa. Na huyo mwanamke kutaka kujua kwamba atarudi au hatarudi, angaliaga reaction zake. Ni mtu fulani ambaye mnaweza mkajadili ukaona kabisa huyu kesho anarudi. Halafu kesho ikifika moto unawaka. Yaani anabadilika vibaya mno, hakubali kurudi kwa namna yoyote. Nakwambia ukweli, huyo mwanamke hawezi kurudi. Sijui unanielewa? Kwa hiyo mwanaume, mimi nakusihi tu jichunge kwenye hayo mambo yako unayoyafanya, kwa sababu tunajua, yani hata tukiongea nini tunajua kuna zile tu tabia za kiume wewe unakuwa nazo, unaamua tu kuwa na viusaliti usaliti vyako visivyo na msingi, ukitegemea mke wako atakuwa anakaa hapo kila siku na kuvumilia. Mimi nakwambia sasa hivi mke wako anavolia, anapanda juu ya meza, anafanya fujo, anakudunda mingumi, anakulaumu, anakulalamikia. Sasa hivi ndio nafasi ya pekee wewe kubadilika. Siku utakaporuhusu huyo mwanamke awe na roho nyeupe kabisa, azoee hicho unachokifanya, harudi. Nakwambia ukweli, nimeshaona sana na nimeamua kuzungumza kwa sababu zaidi ya wanaume watatu hapa ninapozungumza wote wake zao wamegoma kurudi. Na nikipiga simu naongea nao vizuri kabisa. Hata wanaume wakipiga simu wanaongea nao vizuri kabisa. Yaani anaweza kaongea nao vizuri kaona huyu anarudi kesho kwa mume wake, lakini harudi. Sijui unanielewa, harudi. Kwa mimi mwanaume nakwambia tu ukweli, kama unajijua, unaipenda familia yako, unampenda mke wako, jicontrol kwenye vitu unavyovifanya.
Mimi nakwambia ukweli, wanaume sio tiketi ya kuumiza hisia za mtu. Wanaume sio tiketi ya wewe kuwa msaliti. Wanaume sio tiketi ya wewe kutenda chochote kile kwa mke wako. Lazima uheshimu familia yako. Sasa kuna baadhi ya wanaume wachache, siwezi kusema ni wengi, baadhi ya wanaume wachache huwa wanashindwa kukaa kwenye hii principle, wanashindwa kujiwekea discipline, wanashindwa kujiwekea nidhamu, yani wanajikuta wanapoanza kufanya haya mambo mpaka wake zao wanajua. Mimi nakwambia kadri mwanamke anavyozidi kujua, anazidi kuumia, anazidi kuumia, itafika siku moyo wake utakufa ganzi juu yako. Yaani mimi nafika kipindi unaongea na mwanamke anakwambia, dada, yani nikikaa chini nikifikiria sioni sababu ya kurudi kwa yule mwanaume kutokana na mambo aliyonitendea, nimeshalalamika na haya mambo kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo mimi leo nimeamua nikukanye tu wewe mwanaume ambaye uko kwenye maisha ya ndoa na maisha yako yanaenda vizuri. Sio kwamba mke wako ana changamoto kubwa, mke wako ana changamoto ndogo ndogo tu za kibinadamu ambazo hata wewe pengine una madhaifu. Chunga sana vitu unavyovifanya. Kama unamhitaji mkeo, jitahidi sana kujiwekea mipaka. Linda sana heshima ya familia yako. Mlinde sana huyo mke wako. Acha kuonyesha tabia mbaya kwa mke wako, kwa sababu iko siku yeye atajidisconnect na wewe wakati wewe unamhitaji sana. Nimeshashuhudia wanaume wakilia na kulalamika, madamu ongea na mke wangu, mwambie nimejirekebisha sasa hivi anipe nafasi nyingine, lakini wanawake wanagoma. Mmoja kati ya wanawake ambao mimi nimewahi kufanikiwa kuwarudisha kwa waume zao ni wale wanawake ambao wanakuwa na hasira za kublock. Anaweza kaongea na wewe, kwa hiyo na wewe ndio huyo mwanaume amesema unitafute, kwa hiyo nataka unibembeleze mimi nirudi, anakublock. Ikifika siku utakuta yeye mwenyewe hasira zake zikiisha anakutafuta, mnayajenga, anarudi kwake. Lakini mmoja kati ya wanawake ambao huwa hawarudi, mimi mwenyewe ni shuhuda, ni hao wanawake ambao unampigia simu anaongea na wewe fresh kabisa. Ukimwambia mke wangu nimejua nilipokosea, naomba nisamee, anakwambia mimi nimekusamee, mbona amani? Mbona hamna shida yoyote? Huyo sasa ndio mwanamke ambaye huwa harudi. Sijui kama unanielewa. Mimi nasema tu ukweli. Baadhi ya wanaume wachache bado wanashindwa kujiwekea mipaka kwenye tabia zao. Unajikuta unafanya vitu ambavyo unamuonyesha mpaka mke wako. Matokeo yake mke anaamua kuondoka mpaka nyumbani, anavumilia hayo matukio, anachoka. Fikiria umeishi na mke wako miaka 6, miaka 7, miaka 8. Alikuwa anakubembeleza kila siku, hayo matukio yako uache. Amekuja kuchoka let's say mwaka wa 8. Utamwahidi vipi kwamba miaka yote 8 aifute kwa siku moja? Hapo ndio ugumu unapoingia. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo wewe kama ni mwanaume, hebu jifunze kujicontrol. Ujifunze kutambua thamani ya familia yako. Ujifunze kujua kwamba hakuna mtu mwingine bora kuliko mke wako ikiwa mnaishi tu vizuri, heshima anakupa, lakini ana madhaifu madogo madogo. Wanawake wote tuna changamoto, siwezi nikakudanganya. Wanawake wote tuna vichangamoto vidogo vidogo, lakini kikubwa ambacho mwanamume unatakiwa uzingatie ni kwamba je, mwanamke huyu anakupa heshima wewe kama mume? Anakupa heshima wewe kama kichwa cha familia? Kama heshima ipo, jitahidi sana kujicontrol, kwa sababu hawa wanawake wengine wa nje hawa wanafanyaga tu manipulation, lakini hakuna mtu mkamilifu aliyenyooka hivi 100%. Sisi sio malaika, huo ni ukweli kabisa, nakwambia kaka yangu. Kwa hiyo mimi nikwambie tu ukweli. Sasa hivi mke wako wakati anapanda juu ya meza anafanya vurugu, jitahidi sana kukaa chini uangalie kwa nini unashindwa kuacha hicho ambacho kila siku mnagombania. Kwa sababu mimi nikiuliza, usaliti unajua wakati mwingine ukiangalia huna faida yoyote. Na usaliti kiuhalisia huwa unaondoa tu watu kupeana upendo wa kweli. Niwaambie tu ukweli. Kuna wakati sijui niwaambie kwa lugha gani, sijui nashindwa hata niongee kwa lugha gani, lakini ni hivi. Kuna wakati mtu unaweza kusema mke wangu naonaga kama nikimuhitaji anakuwa kama vile yeye haeleweki na nini. Haya ndio mambo yanayosababishaga wanawake wasieleweke. Unajua mwanamke anakuwa free, mwanamke anakuwa huru, mwanamke anakuwa anajisikia vizuri anapokuwa na wewe kwenye kitu chochote kile mnachokifanya, kwa sababu ana amani ndani ya moyo wake. Lakini mwanamke akishaanza kuimagine akawa na mapicha picha kibao kwamba huyu mwanaume ni msaliti, huyu mwanaume iko hivi, matokeo yake ndo kama hayo. Unaanza kuona kuna vitu haviendi sawa. Na pia niwaambie tu kweli wanaume, ni kweli wewe ni mwanaume unatakiwa kuonyesha msimamo, lakini ikifika point umefanya kosa, sikushauri wewe kuwa na msimamo kama mwanaume. Unatakiwa kushusha ego yako chini na uombe msamaha kwa mke wako. Kuna makosa ambayo inatakiwa uwajibike wewe mwenyewe kuomba msamaha kwa mke wako. Mfano usaliti. Kaka yangu, usaliti hauna namna ya kukwepa. Yaani wewe kama mwanaume usaliti ukishaufanya ni kuomba tu msamaha. Hakuna sehemu ya kutorokea kwamba sijui utasema mimi huyu naweza nikamkata na vibao. Huwezi kuwa mbabe unapofanya usaliti. Baadhi ya wanaume nimewakuta wana hii shida, mtu anakuwa mbabe hata anapokosea. Nimefanya usaliti sawa, sasa ndo aniongeleshe namna anavyojisikia. Mimi nakwambia mwanaume ukishafanya usaliti, mwanamke anaweza hadi akakupiga ukawa huna hata nguvu.
Sijui kama unaelewa. Wako wanaume hapa wamepigwa. Siku aliyofumaniwa na usaliti, mke alimdunda mingumi aliyojisikia yeye. Na mwanaume huyo kwa kuwa ana ufahamu, ana akili kubwa, alimwacha mwanamke wake afanye anachotaka, kwa sababu anajua ameumiza moyo wa mke wake. Lakini kuna hawa vijana wa sasa hivi hao wana shida. Yaani wanajifanya kama wao ni wanaume kweli kweli. Mimi nikwambie tu kweli, wewe ni mwanaume ni kweli, lakini unapokosea, yani unapoona kabisa hapa nimefanya usaliti, yani huwezi kukwepa, utashusha tu ego yako. Omba msamaha kwa mke wako, fanya vyovyote kusababisha mke wako abaki kwenye maisha yako. Lakini kama unataka uanze kuonyesha ubabe hata unapokosea, ndugu yangu mimi usiseme kwamba ndio nilikufundisha kuwa na msimamo kwa namna hiyo. Hapana, mwanaume kuwa na msimamo kwenye kitu ambacho unajua hujakosea. Kuwa na msimamo pale ambapo unamuelekeza mke wako kitu, lakini mke wako anageuza kwenda kwenye ugomvi. Hicho ndio nilichosema kwamba wanaume msijishushe kwenye sehemu hiyo. Lakini unapokosea, kuna makosa wewe mwenyewe unatakiwa kuwajibika kumuomba msamaha mkeo. Kwa hiyo wanaume mimi nawaambia tu ukweli. Maisha ya ndoa kuna wakati yani unaweza ukaona kama vile ni simple sana, ukayachukulia simple sana, lakini mwanamke huyo atakavyoondoka kwenye maisha yako ndio unaanza kuliona pengo lake. Unajua pengo la mke ni kubwa sana, hasa hasa kama mwanamke mlikuwa mnaishi vizuri. Mimi ninakwambia tu kweli, kama mwanamke wako anakupa heshima, mshikilie. Mshikilie. Sasa hivi wanawake wengi wana heshima feki. Unakaa naye huko nje unamuona kabisa anakuheshimu, unaona kabisa ni wa maana. Siku unavyosema nimwache huyu nihamie kwa huyu, umelia. Ndio maana kuna siku nilishawahi kuambia mwanamke ambaye hakupi heshima usije ukafikiri hiyo changamoto utaitatua kwa kuongeza mke wa pili. Watu hawakunielewa. Kwa sababu mke wa pili naye unaweza ukamuongeza akawa hana heshima pia vile vile. Kwa hiyo kama umekaa tu katikati ya wanawake wawili ambao hawakupi heshima ukaendelea kuteseka. Kwa hiyo mimi nakwambia tu kweli, kama mwanamke wako anakupa heshima, mshikilie. Mshikilie tu, jishushe unapokosea na ujifunze kujirekebisha, na ukae ukijua kwamba hiki alichonikamata mke wangu sipaswi kukamatwa nacho tena. Mwanaume, usaliti sio sifa, eh? Wewe unajisikiaje mnapokaa na mke wako kila siku kudiscuss issue ya uaminifu? Kuna shida gani ya wewe kushindwa kukaa kimya? Kuna issue gani ya wewe inayokushinda wewe kuweka mipaka mikali? Kwa nini unashindwa kufunika hivyo vitu? Ujue hivyo vitu navyo vinashushaga tu heshima wakati mwingine. Unapoanza kushindwa kujiheshimu, ukaanza kumuonyesha mke wako usaliti waziwazi, unajishushia heshima wewe binafsi. Kesho na kesho kutwa usije ukaja kulaumu kwamba mbona mke wangu aniheshimu. Wewe mwenyewe ulianza kupunguza upendo. Unajua wanawake wanatoa sana heshima kwa waume zao pale wanapohisi wako salama. We mwanaume ni mlinzi wa ndoa yako, ni mlinzi ambaye unamlinda mke wako, unalinda hisia za mke wako na kila kitu. Sasa ukishaanza kuziumiza hisia za mke wako, mke wako anaanza kupunguza upendo na matokeo yake heshima pia inaanza kupungua. Kwa hiyo mimi wanaume nawashauri ukweli kabisa, baadhi yenu bado mna changamoto. Huu usaliti mnauhalalisha mno machoni mwa wake zenu. Sio sawa we kuhalalisha usaliti kwa sababu hakuna sehemu iliyosema wewe mwanaume una haki ya kuwa msaliti. Basi tu. Na hii misemo ambayo inasikikaga, oh, hakuna mwanaume mwenye mwanamke mmoja, ni kujiendekeza tu, hakuna lolote. Sasa hivi dunia yenyewe sasa hivi imejaa wanawake waovyo, wanawake matapeli, wanawake waongo. Yaani mimi ningelikuwa mwanaume kwa zama za sasa hivi, nikipata mwanamke ambaye ametulia kweli, mwanamke ambaye tunaendana, hata kama kuna changamoto ndogo ndogo, mimi ningetulia. Sasa hivi kuna uongo mwingi sana. Wanaume wanafilisiwa na wanawake, wanaume wanarogwa, Huenda ukawa ni mwanaume mwenye akili tu timamu, ukajikuta umejichanganya, umeingia kwenye mikono ya mwanamke fulani kakuroga, kaanza kumuonga, maendeleo yako yakaporomoka, uchumi wako ukashuka, pasipo wewe kujua unachokifanya. Kwa mimi nawashauri tu wanaume, kuweni makini na vitu unavyovifanya. Na sasa hivi mwanamke wako ambapo anapiga kelele na wewe, analalamika na wewe, ndio nafasi ya pekee ya wewe kujirekebisha. Kuacha huo uzinifu, una faida gani? Ukikamatwa tu na usaliti na mke wako, unapambana muda mrefu sana kumrudisha kwenye hali yake ya kawaida. Tena kesho unaenda kurudia. Kwa nini huoni hasara hiyo? Mimi nakwambia tu kweli. Kweli sasa hivi utakuwa unambembeleza, unafanya mara ya kwanza, mara ya pili, mara siku atakavyoondoka mke wako utakuwa unampigia simu anasema nitarudi, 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 nitarudi. Hiyo ndio imetoka. Mimi nawapa tu siri. Watu wengi sana wanakuja kunitafuta, dada nisaidie. Nikishaongea tu na mwanamke nikiona ndani ya mwezi tunaongea vizuri, tunacheka vizuri, lakini kurudi hataki. Naanzaga tu kujua huyu harudi. Mimi naelewaga kabisa huyu harudi. Kwa hiyo mimi nakwambia tu kweli. Huyo mwanamke anayefanya vurugu, mwanamke ambaye anaondoka kwako anakublock, anaondoka kwako anaongea maneno yako hivi, huyo ana uwezekano wa kurudi. Lakini yule ambaye anaondoka kwa amani kwamba mimi haya mambo nimechoka, naomba nikapumzike. Unaenda kumbembeleza, mnakaa kikao, anakwambia tangulia, mimi nitarudi. Unampigiaga simu mwezi mzima, nitarudi, nitarudi. Siku moja anakupa moyo, unaona kabisa huyu anarudi kesho, lakini kesho ikifika anawasha moto harudi. Nakwambia wewe unasubiria embe chini ya mnazi, Huyo mwanamke hawezi kurudi. Atahakikisha anakutumia mpaka akili ikukae sawa. Na sasa hivi kuna wanaume wako kwenye huu mnyororo wa kutumiwa na wake zao. Ndio ulishamuoa mkapendana, lakini mwenzako sasa hivi hakutaki hata chembe. Na kwa vile wewe unamng'ang'ania, ndio maana sasa hivi unaona unasema mbona ananililia shida? Mbona akiwa na shida anaomba? Mbona nikimwambia nikufanyie hiki anakubali? Hiyo sasa hivi wanawake wameigeuza kama namna ya kuwatumia, kuwakomesha. Utatoa kila kitu lakini harudi. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo wewe mwanaume ambaye uko kwenye maisha ya ndoa bado una mke wako, una nafasi nzuri sana ya kutengeneza uaminifu. Ukazubaa tu mke wako siku akaondoka, mkaanza tu kuwa mnaongea kirafiki, anakwambia nitarudi nitarudi, shauri yako, harudi.